Kuna hizi ndoto tano. Endapo ukiwa umeota ndoto moja kati ya hizi na ulikuwa ukimwomba Mungu ukimuuliza kwa habari ya ndoa, kuolewa, basi Mungu amekwisha kukujibia kwamba kwa namna yote ile lazima utaolewa, hata kama umri wako umeshaenda sana. Lakini ukiota ndoto hizi tu, basi ni Mungu mwenyewe anakuthibitishia kwamba unaenda kuolewa. Ndoto ya kwanza, kuota unapika chakula. Unaweza ukawa unapika chakula, unawagawia watu chakula tu cha aina yote, lakini unawagawia watu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali 31:15, Biblia inasema, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Mstari wenye nguvu ni huu, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Ukiona unapika chakula unakigawa, basi wewe ni mwanamke ulioandaliwa kwa ajili ya kuwa mama wa familia. Ndoto ya pili, ukiota umekabidhiwa kitu na mwanamme, mfano funguo, kiatu, amekupatia nguo nzuri. Na hili unaweza ukaliona hata kwenye Biblia ilikuwa ni hivyo hivyo. Mwanamke aliyekuwa anastahili kuwa mke wa kuolewa, kuna kitu alipatiwa. Ndio maana utaona wakati wa Rebeka, Isaka alipomwona Rebeka, baada ya kumwona anapendeza, Biblia anasema akatwaa pete akamvisha kidoleni mwake. Lakini ukirudi pia hata kwa Tamari, Tamari yeye alipewa fimbo pamoja na pete. Lakini angalia wakati wa Esther pia, mfalme alipomwona Esther akamnyoshea Esther fimbo yake, alafu Esther akaenda akaigusa ile fimbo ya mfalme na akaipokea. Hiyo ndio ilikuwa udhihirisho kwamba Esther ana nguvu kama mke wa mfalme na ana uwezo wa kutenda yampasayo kutenda kama mke wa mfalme. Unapoona unapatiwa kitu cha thamani na huyo mwanamume anayekupatia, hata kama hauko kwenye mahusiano naye, unaangalia kulingana na kitu alichokupatia kwenye ndoto, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho unathibitishiwa kwamba unastahili kuwa mke wa mtu. Ndoto ya tatu, kuota upo na watoto wadogo. Au watoto wadogo tunachukulia umri kuanzia labda mwaka mmoja mpaka kwenye miaka 10 na kwenye hiyo ndoto utakuwa unaona kwamba unahudumia mtoto. Yamkini unaweza kuwa unamwogesha, unamvalisha, unawajali kwa namna yote ile. Hiyo inakuthibitishia kabisa ya kwamba wewe unaelekea kuwa mama wa familia na Mungu amekukabidhi majukumu hayo kwenye ulimwengu wa roho. Na watu wengi pia wanaokuwa na uhitaji wa kuomba kuolewa, anaweza akaiona ndoto hii, na hii ndoto anapoiona anaweza akaona analea watoto wa mwanamume fulani, labda wawili watatu. Ni Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba ni kweli unaenda kuingia kwenye ndoa, ni kweli unaenda kuolewa na mtu fulani, lakini yule mtu anayeenda kukuoa yamkini tayari alikwisha kuwa na watoto, hata kama amekuficha. Kwa Mungu anakuwa anakuthibitishia ni kweli utaolewa, lakini kuna majukumu mbele yako ya kulea watoto. Ndoto ya nne, unaota unafunga ndoa ukiwa na amani kabisa. Na hapa uzingatie sasa, kufunga ndoa sizungumzii kuwa ukumbini, lakini unaota ndoto uko madhabahuni, umeingia kanisani, unaenda kufunga ndoa. Pale ni Mungu anakuthibitishia kwamba majira yako ya kwenda kuolewa yamekwisha kuadia. Kwa namna yoyote ile, hata kama umri wako umeshaenda sana, umepita kiwango cha tumaini lako, lakini ukiona unaingia madhabahuni na unafunga ndoa, basi ni Mungu anakuthibitisha uwe na subra, na wakati sio mrefu unaenda kufunga ndoa yako. Ndoto ya tano, ukiota unaosha vyombo, unavipanga vyombo vizuri, uko kwenye kabati la vyombo, huenda ikawa ni sahani, huenda ikawa ni vikombe, ila ni vile vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuandalia chakula watu. Sasa wewe ndo unaota uko navyo, unavipanga vizuri, unavisafisha, unavihifadhi vizuri. Ni Mungu anakuwa anakusemesha kwamba ndoa yako iko hapo hapo ulipomalizia kumwomba Mungu. Na kama umeota ndoto mojawapo kati ya hizi, lakini haujaweza kujua ni nani wa kukuoa na bado haujaelewa ni kitu gani Mungu amekusemesha, maana huoni dalili ya kuolewa, unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu ili nikusaidie kukupa maombi yenye ufunuo juu ya kuolewa kwako. Vile vile kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi kwa habari ya ndoto zangu, niko na madhabahu ya maombi na maombezi ambalo ni group liko la WhatsApp. Unaweza ukaandika neno niunge kwa njia ya WhatsApp ukatuma kwenye namba ya simu hiyo unayoiona hapo, alafu utaunganishwa, itakupa wepesi wa wewe na mimi kuabudu pamoja kwenye hiyo madhabahu. Na ni rahisi pia kama uko na ndoto yako kunitafuta kwenye hiyo madhabahu na nitakujibia hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.